Chill naye alafu unambwaga chini kwa sababu tu kigezo ni mzuri sana, kwamba atakuwa cha wote, mara atakuwa nini. Nani alisema?
Kwa mtazamo wangu mimi, sidhani kama mwanamke anaachwa kwa sababu ya uzuri labda uliopitiliza. Na ukiona mwanamme amemwacha mwanamke na kwenda kuoa mwanamke mwingine, una kiukweli kabisa katika hali ya utulivu sana, unakuta yule mwanamke tu akukizi baadhi ya vya vigezo vya ambavyo yule muhusika mwanaume alikuwa anavihitaji kutoka kwa mwanamke. Na wanawake wengi sana wanaachwa. Wewe umezungumzia tu uzuri, lakini wakati mwingine hata uwezo wa kiuchumi. Unaweza ukashangaa mwanamke ana uwezo mzuri sana lakini hawi na mtu. Ama kila akiwa katika mahusiano hayadumu.
Hayadumu, yes.
Na kwa nini nyinyi mnasemaga tu tunaenda kwa mtu wa kawaida? Labda niweke kwamba huwa hatuendi kwa mtu wa kawaida.
Si kwa macho.
Tunakuwa tunaenda kwa mtu asiyekuwa na makuu. Kuna kitu ambacho wanawake wanachanganya. Sisi wanaume tunajua wakati tunapotaka mwanamke wetu wa kudumu naye, na tunajua tunapohitaji mwanamke kwa ajili tu ya kufurahia maisha. Sasa tunapofikia hatua kuwa na huyu mwanamke ambaye tunataka kuoa, kuna vigezo tunavizingatia, na hivyo vigezo huwaga haviangalii uzuri wa mtu. Vinaangalia mambo menginewe
Nje na uzuri.
Nje na uzuri. Cha kwanza wanaume tunaangalia, wanaume hujui hatujui maana ya kusema ukiniambia unanipenda mimi kama mwanaume sikuelewi. Wanaume hatujui kupendwa. Tunapenda kuheshimiwa. Sasa unakuta mwanamke kwa sababu yeye ni mzuri haoni haja ya kukuheshimu, anajua wewe utabidi upambane ili uwe naye kwa sababu yeye ni mzuri.
Kwa sababu ni mzuri. Ah, now I get it.
Mwanamke mwingine atakwambia yeye ana uwezo, kwa hiyo kuna mambo anayapuuza, ni juu yako wewe kupambana kwa sababu yeye anajiweza, kwa lazima upambane. Na sisi wanaume tunaona tunavyoitafsiri ile ni kwamba huku ni kudharauliwa. Kwa tunakuacha na dharau zako. Ingawa wewe ni mzuri kweli, na pengine ni mswiti, lakini hiyo shida hatutaki kudumu nayo kwa muda mrefu katika maisha yetu. Tunahitaji ule uzuri wako katika temporary mode. Ndio maana ukichunguza watu wengi ambao ni successful wanawake au wanawake wazuri sana, hawana mahusiano mazuri ya kudumu.
Kwa sababu ule uzuri unawazuzua manake.
Ndio anaacha kuheshimu kwa sababu yeye mbaki na qualification moja katika maisha yake. Ya yeye ni mzuri. Wakati kuna qualities nyingine nyingi ambazo mwanamke anafaa kuwa nazo kuweza kuwa mke, sio uzuri au sio pesa ama tu sio wowowe ile. Kwa sababu ametuna vizuri, basi anafikiri pale akili yake, yani mawazo yake yote anaamini kwamba ile ndio shughuli nzima. Shughuli nzima ni mambo mengi.
Hayo mengi ni tupe machache basi katika hayo mengi.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwanza, uwajibikaji wa nafasi yake kama mwanamke. Kuwa na haiba ya kike. Unajua nikisema haiba ya kike ni pale ambapo nitakapokazia macho hata unaweza ukapitisha ukaweka pembeni shingo kwa sababu unaogopa tukiangaliana sana.
Ah, kwa hiyo mimi, kwa hiyo mimi nakukazia hivi.
Kwa hiyo kama mimi Tukikaziana muda mrefu, naona niko na mwenzangu pale. Sio mwenzangu mwanamke, mwenzangu Ehe.
Mwanaume.
Kwa sababu katika hali ya kawaida mwanamke anatakiwa aone kwamba aibu kidogo. Sisi wanaume tunapenda tuonee aibu, tunapenda tu.